Wanawake wengi mara nyingi kwa hivi sasa wamekuwa wakiamua kujikwamua na kutafuta suluhu ya kuepukana na matatizo ya kuombaomba, kuepukana na matatizo ya kuwa tegemezi, na hasa kumeanzisha au watu wameanzisha vikundi mbalimbali ili kupeana support, kuinuana ili mambo mengine yaende. Leo ninacho kikundi kizuri kabisa kutoka Ubungo kinaitwa Orchid, na hapa niko na mwenyekiti pamoja na katibu, na hawa watu bwana wanafanya kazi kubwa sana kwenye jamii, wamejitolea sana na wanajitolea sana, ambapo wanaweza wakawapa watu elimu, wasichana wa mama, ya kujikwamua kwa kuweza kufanya kazi mbalimbali za mikono kwa malipo kiduchu au kwa wakati mwingine kwa kujifunza tu ili waweze kujikwamua kimaisha. Niko hapa kwenda kuzungumza nao na wana jambo kubwa ambalo linaenda kufanyika tarehe 23 pale viwanja vya Mnazi Mmoja mwezi wa 3, ambao ndio huo utakuwa ni mwezi mzima, siku ya kusherekea siku ya wanawake duniani. Hivyo na wao katika mwezi huo huo kwa pamoja wameungana kuweza kufanya jambo moja kubwa sana. Ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko na Mayunga. Twende tukawasikilize watu wa Ubungo, viongozi wa Ubungo katika group au kikundi cha Orchid. Habari?
Salama, habari.
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Nasra Francis, ni mwenyekiti Orchid Group.
Aha. Na hapa tunaona somba na hapa.
Naitwa Lilian Mtundu, ni katibu kutoka Orchid Group.
Aha. Tukianza na mwenyekiti ya mlianzisha lini kundi lenu na nia mazumuni hasa ili kundi lilikuwa ni nini?
Tulianzisha mwaka 2022 ambapo ilikuwa tu ni kikundi kidogo, tunatoa elimu za ujasiriamali. Ilikuwa ni mwezi wa 12 tarehe 19. Lakini baada ya kupata uitikio mkubwa kwa kuwafundisha watu madarasa mbalimbali kama ya kutengeneza shower gel, sabuni za maji, madarasa ya makeup, tukaona ni mtikio mkubwa, tukaamua kusajili kikundi chetu tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2023. Tukasajili rasmi BRELA, tukapata certificate. Hapo sasa tunataka tutoke zaidi. Achana tu kwamba kwa wilaya ya Ubungo, tunataka tutoke zaidi kwenye wilaya zingine, mkoani na pamoja na Tanzania kiujumla, watu wapate elimu za ujuzi. Maarifa, kutumia kazi za mikono zao ili waweze kupata kipato.
Okay. Na kwa kutumia hiyo ambayo unayosemea wewe, mnaifanyaje? Mmeifanyaje au mnaiwekaje ili basi jamii yote ambayo inawazunguka inaweza kupata huduma yenu kutoka Orchid?
So far tuna categorize kazi za mikono ni zipi na kazi za wajasiriamali ni zipi. Kwenye hizo kazi tunakuwa kama tunaandaa mada ambapo sio sisi ambao tunakuwa tunafundisha, tunatafuta expert ambao wamebobea kwenye hizo fani, tunatafuta wanafunzi wanakuwa wanawafundisha, lakini wanafunzi tunawachajisha pesa ya kununua material. Kwa sababu wengi watakuwa wanataka kujifunza kitu lakini gharama ni kubwa. Kwa hiyo kwa mwezi wa tatu ni msimu wa madarasa ya keki ambapo tumetafuta walimu ambao wanaweza kufundisha wanafunzi jinsi ya kutengeneza keki, kuseti moto, ni mambo mbalimbali. Kwa hiyo tumetafuta wanafunzi wanalipia gharama 50,000 kama chaji za material, wanapewa madarasa. Baada ya hapo mtoto au mwanamke au kijana anakuwa tayari ameshapata ujuzi. Ni yeye kwenye kujichanua tu, kuongeza ujuzi zaidi kwa kuangalia baba vitu vya online kama YouTube kwa ajili ya kujiongezea ujuzi, lakini ule ujuzi wa physical, jinsi ya kuandaa keki, kupamba, kuseti moto anakuwa amepata kutoka kwa walimu. Kwa hiyo kwa hivi sasa tunakusanya wanafunzi kwa ajili ya madarasa, watu wetu wa karibu na kwenye social medias wanakuwa wanatutafuta, wanajiunga, wanasoma madarasa.
Aha. Nikija kwa upande wa katibu kuhusiana na mmesema kwamba mna darasa la keki ambalo litakuwa, hii inakuwaje kwa mwanafunzi anatakiwa alipie kiasi gani ili aweze kupata hayo mafunzo ya keki na yanakuwa mafunzo ya aina gani?
Mwanafunzi anapaswa kulipia shilingi 50,000 tu. Yeye akishalipia 50,000 kila kitu anakikuta darasani. Vifaa, oven, mixer, each and everything, unga anakuta darasani. Yaani ni yeye tu kuja na vitu anakuta darasani, walimu wapo watawafundisha kila kitu. Na ni darasa la siku 10 litafanyika Mbezi Mwisho. Kwa hiyo tunawakaribisha na wengine, bado nafasi za kulipia ziko wazi. Tunawakaribisha Watanzania wote ambao wanatamani kujua kubake keki lakini hawana hela za kulipia hizo 800,000, wengine hawana za kulipia 600,000. Orchid Group tunampa nafasi yule mwanamke au kijana ambaye amekosa hiyo shilingi 800,000, basi tunampa nafasi ya kulipia shilingi 50,000 tu na ujuzi anaupata kama yule mtu ambaye angelipia 800,000 kwenye madarasa mengine ambayo yanatangazwa.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Aha. Na akilipia hiyo 50,000 anapata kufundishwa keki za aina mbalimbali.
Ya, anafundisha keki zote zote. Kuna zile keki ndogo kama za birthday, za kipaimara, za Valentine, kuna keki zile za wedding, alafu kuna zile giant keki, zile keki kubwa kabisa zile. Keki nyumba wengine wanaziita gravity cake. Kwa hiyo atajifunza keki zote kwa shilingi 50,000 tu. Kwa hiyo tunamkaribisha Mtanzania yoyote ambaye anapenda kujifunza kutengeneza keki lakini ana pesa kubwa ya kulipia, lakini sisi Orchid Group tunakupa nafasi kwa pesa hiyo ndogo ya 50,000 basi uweze kupata darasa lako na uweze kupata almasi yako ya milele.
Na kwa hiyo gharama ya mafunzo ni wanafunzi wangapi mnawahitaji ili waweze kufit kwenye darasa ambalo mnalitaka?
So far sisi tunahitaji wanafunzi 30 kwa sababu walimu wako wawili na tumewagawa kwenye shifti. Madarasa tumeyagawa kwenye shifti. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunakaribisha wanafunzi 30 ambao watawahi nafasi hii basi waweze kulipia. Nafasi zimebakia zipo chache, lakini waweze kuwahi, na kama tutapata request ya wengine zaidi na zaidi, basi tutaona jinsi gani ya kuwasaidia kuarrange darasa lingine kwa haraka zaidi.
Aha. Unaposema kwamba ni madarasa ya keki, je, kuna mafunzo tofauti tofauti ambayo mnayatoa?
Ya, tunatoa mafunzo tofauti tofauti, na mwezi wa 6 tunaandaa darasa pia la Beauty and Cosmetics, tutashirikiana na NANOSA. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa wale ambao wanapenda kujifunza masuala ya makeup, masuala ya facial, masuala mbalimbali ya wax, itakuwa ni hiyo mwezi wa 6. Ila kwa mwezi wa 3 tuna darasa la keki, na miezi mingine tutaendelea na madarasa mengine, tutaendelea kuwatangazia kwenye Insta page yetu ya Orchid Group TZ. Kwa hiyo waifollow kwa update za madarasa ambazo tutaendelea kuzitoa ndani ya mwaka huu.
Umesema kwamba mtashirikiana na NANOSA kwenye hiyo kipindi cha Makeup and Beauty, eh? Cha Beauty and Cosmetics ambao ni mwezi wa 6.
Yeah, Beauty and Cosmetics.
Ungeweza kumuelezea NANOSA ni nani na kwa nini umesema tutashirikiana na NANOSA?
NANOSA kama watu wanavyoweza kuifahamu ni brand kubwa, ni brand ambayo inauza cosmetics ambazo ni OG, yani sio fake, ni original na ni salama kwa afya ya ngozi ya binadamu yoyote, na wanatumia wanawake, wanatumia wanaume. Kwa hiyo tumeona tushirikiana na NANOSA kwa sababu ni brand ambayo tunaiamini. Na vile vile bidhaa zao zimethibitishwa na TBS. Kwa hiyo ni salama na ni vile vile ni nzuri kwa binadamu, na vile vile kuna expert hapa wa masuala ya ngozi. Kwa hiyo ndio maana tukaona tushirikiana na NANOSA katika darasa hilo la Beauty and Cosmetics ili tuweze kuwapa watu kile kitu ambacho roho inapenda na kitu ambacho kitakuwa ni kizuri kwa jamii nzima na kwa mabinti wote wanaopenda masuala ya urembo. Na vile vile kuna kaka siku hizi wanapenda masuala ya urembo, wanafanya makeup. Kwa hiyo tunawakaribisha wote.
Aha. Nikirudi kwa mwenyekiti, nilisema hapo kwamba kuna jambo hiyo tarehe 23, ningependa ulielezee ni jambo gani na litafanyika wapi na hasa nia na madhumuni ya hilo jambo.
Okay. Kwa tarehe 23 tuna mambo mawili makuu. Cha kwanza tunataka tuwape wanafunzi wanaotuunga kwenye Orchid Group, tuwape faida ya masomo. Haya faida haya masomo wanaojifunza ujasiriamali sio tu kuishia kusoma. Unapomfundisha mtu pia mfundishe jinsi ya kutoka kwenye ile elimu. Kwa kupitia Orchid Group tumeona kuna changamoto sana katika jamii yetu. Mtu anaweza akajifunza kutengeneza keki, lakini anatokaje kuiuza hiyo keki? Kwa sisi tutampa zaidi ya ile 50,000 anayolipia. Atapewa masomo ya branding, investment, financial management, jinsi ya kurun business, kutoka mpaka nje ya nchi kuielezea ile brand yako. Lakini kwa tarehe 23 pia tunafanya uzinduzi rasmi wa kikundi cha Orchid Group. Kwa wakaribie sana viwanja vya Mnazi Mmoja, waje waone mambo yote tunaofanya ujasiriamali pamoja na elimu ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wasipate kukosa, na wanafunzi tunawakaribisha sana. Ile 50,000 wanaolipia hawaishii tu kujifunza kitu, mpaka kuwapeleka mjini jinsi ya ile elimu walioipata. Kwa sababu kama kwenye jambo la keki tunasemaga keki za nati. Keki pia ni sanaa. Sanaa sio kuigiza wala kuimba, keki pia ni sanaa. Ndio maana unaona sasa hivi watu wanatengeneza keki za sura, magari, wanatengeneza keki ya mtu saluni kutokana na anachokifanya, kitanda kama kuna mtu anafanya biashara za kuuza furniture.
Sura yao.
Kwa keki za nati wakaribie sana na wajue kwamba kwa kila ujuzi wanaopata watambue kwamba ni almasi ya milele.
Aha. Na kwenye hiyo siku ya tarehe 23 Kuna kiingilio ambacho kuna watu wengine labda wanatokea Tandale, wanatokea wapi, wanafunzi au wadada, kuna wengine wadada wa nyumbani wanataka umekaa kwa mtu amefanya kazi muda mrefu anataka kujifunza, wanataka kuja. Kiingilio, kuna kiingilio?
Hapana, hakuna kiingilio, ni free. Wakaribie, kila mtu tunamkaribisha. Viwanja vya Mnazi Mmoja viko wazi kwa ajili wao, wakaribie waone mambo mazuri ya Orchid Group.
Na kuna kitu gani kingine tena kitamvutia mtu ile siku ya tarehe 23 atoke anapotoka na akafika pale?
Of course kutakuwa kuna expo. Vikundi mbalimbali vya wajasiriamali wataonesha kazi zao za mikono. Pia wataona kazi za wanafunzi wetu ambao kutoka 2022 tumeanza nao mpaka hawa 2023 kwenye msimu wa keki. Watakuwepo watu mbalimbali mashuhuri, maarufu kwa ajili ya kuwapa motivation. Kwa hiyo wakaribie sana, mambo mazuri watayaona tarehe 23 mwezi wa 3.
Mimi naomba niwashukuru sana.
Asante sana.
Naomba nikushukuru katibu.
Asante sana.
Aha. Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, na tulikuwa na wakati mzuri, tuna katibu pamoja na mwenyekiti kutoka kikundi kizuri sana cha Orchid kinachotokea wilayani Ubungo. Na hii ni kwamba wana vitu vizuri vya kuweza kukuinua wewe mwanadada, mwanamama, hata mwanakaka. Una vitu vya kujifunza, vya kujipatia kipato kuliko kusubiri kujibweteka, kuomba au kufanya mambo ambayo yasiyofaa. Basi ni vyema ukafika tarehe 23 pale viwanja vya Mnazi Mmoja uweze kujionea maonyesho mbalimbali, uweze kujifunza na kuweza kupata fursa kubwa ya kuweza kujiendeleza kimaisha. Basi naomba nikushukuru kwa na mimi Imelda Mtema, naomba nishukuru sehemu maalum tuliyofanyia interview na NANOSA Beauty iko hapa Mikocheni, ambao wameweza kutupa nafasi ya kuhost na kuweza kufanya kila kitu. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma kamera niko naye Mayunga. Endelea kutizama Global TV, endelea kushop na NANOSA Beauty Cosmetics.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi.